Jina langu kamili naitwa Danson Rioba. Watu wengi sana hawanifahamu kama mtangazaji wa redio, lakini producer wa television na mtu mwenye mafanikio fulani katika maisha. So today nilitamani sana kuambia watazamaji na watu wote na umma wa Tanzania kwa ujumla, how do I get this successful? Nakumbuka mwaka 1999 nilipata shida na wazazi wangu, ndugu pamoja na marafiki walinitenga nikiwa nakaa Tarime, Mara, Tanzania. No, Kiagata, Musoma vijijini, wilaya ya Butiama. So niliamua kuchukua jukumu la kuondoka nyumbani kuja mjini kutafuta msaada. Probably I couldn't have anyone to support me. Kwa hiyo nilihangaika huku na kule, huku na kule, nikakosa pa kulala. Nilifikia kwa ndugu yangu mlima mmoja unaitwa Nyakabungo. Then the man akaona kama ni mzigo na nini. Nakumbuka anipa shilingi 3,000 akaniambia, this is what I can support you, ondoka uende nyumbani. I cannot keep you anymore. Niliumia, lakini I couldn't have any way to do. Nikachukua 3,000 nikaondoka, nikashuka kwa mguu kutoka Nyakabungo. Mguu wangu mmoja wa kushoto ni una matatizo na mkono. So nikashuka polepole, nikafika hapa, was late evening. Nikapata chakula shilingi 1,000. No, ilikuwa 700. That time I remember. Ilikuwa shilingi 700, nikanunua sahani ya chakula nikala. Kwa hiyo katika 3,000 nikawa nimebakiza 2,400. Where to go with 2,400? Hakuna. Nikatoka nikatembea, nikatembea tembea, nikakutana na watoto wa mitaani. So I joined them kwa sababu nilikuwa sina otherwise. Nikakaa nao, nakumbuka tukaenda kuna stendi moja iko pale wanapaki taxi. I used to stay there usiku kuanzia saa 5, saa 6 tunakutana pale na tunalala. Toka pale tuna hivyo, yani siku zingine tunalala kwenye gesti, kuna mtaa fulani unaitwa Karuta, hata siukumbuki. Okay. So days goes, days goes, days goes. Siku moja nikawa niko hapa chini ya jengo hili hapo Deluxe. Na njaa sana, lakini kuna dada mmoja alikuwa na yuko hapo, they do their own things. Akaniambia kama una shida muone huyo dada atakusaidia. The lady was Flora. Kwa hiyo nikatoka nikamfuata, nikamweleza shida yangu. Huyu dada ni dada ambaye siwezi I cannot even explain how she turned my life. Alinisaidia shilingi 1,000 ya kula, akataka kujua ninaishi wapi, nikamweleza. Akaniambia atanitumia mtu kijana, no, was a lady, anipeleke kuna guest inaitwa Furaha Guest House. So akanilipia pale Furaha Guest House, nikakaa wiki mbili. That time ilikuwa ni shilingi 3,500 chumba, whereby leo nimepita pale nakuta ni shilingi 7,000. Okay? So akanilipia shilingi 3,000 times 7 days. Akaniambia if I need food, if I need anything, I should see her katika duka lake hapa chini, kwa Flora Saloon that time. Kwa hiyo nikawa nakuja, dada watu ananisaidia, ananihudumia. She used to inspire me. Akaniambia, Rioba, mimi natamani sana wewe uje kuwa mtangazaji, uje kuwa mwanaharakati, uje kuwa mwanasiasa, you be somebody in this country. Nilijisikia amani sana kwa maneno yake. I want to tell you something. Kwa maneno yake Flora, nilianza kujiengage na masuala ya kutafuta jinsi ya kuingia kwenye media, kwa sababu alipogusa kwenye swala la utangazaji, I was just like, wow, I love that. Napenda kusikika redioni. Kwa hiyo nikajikuta naingia kwenye harakati za kutaka kuwa mtangazaji, na hata nilivyokuwa Arusha East Africa Training Institute alinishauri na she used to support me kwa vitu vidogo vidogo, lakini kuna wakati nilikwama nikakumbuka kutafuta msaada. Flora ndo aliyenitoa Arusha kunileta kwenye ofisi ya waziri wa ujenzi Dr. Magufuli. Magufuli current ni president wa nchi yetu, alinisaidia akanipa fedha nikaenda kusoma East Africa Training Institute, nika graduate, nikaingia kuwa mtangazaji wa Clouds Media Group Arusha, nani Arusha that time. Baada ya hapo nikachukuliwa na Sunrise FM Radio, Sunrise nimefanya nao, as the time goes on nikaonekana ni the best presenter. Nikatoka nikaenda Radio 5 Arusha. After that nikawa nimepata sponsor akaenda kunisomesha Uganda. What I want to tell you ambao unanitazama ni kwamba Flora Nitetee huwa anafanya vitu kutoka ndani ya moyo wake. She's not playing game. She's a woman who born to serve and help others. Roho yake ya ukarimu alionayo Flora imenifanya mimi leo kurudisha shukrani. Flora used to buy me even, I don't know even how to say this. Kwa hiyo ameni treat that way, na ninavyoona Nitetee inafanya kazi, Flora Show inafanya kazi, chuo chake kinaendelea. I feel like she is the supporter of my life. I want to tell you one thing. Flora meant me to be Danson Rioba. Leo watu wengi sana wanafurahi wakisikia Pilot Danson Rioba kwenye redio. Wanafurahi wakimwona Rioba anafanya vipindi vya TV. Wanafurahi sana wakimwona Rioba ni mwanaharakati wa marketing. They don't know who meant Rioba to be Danson Rioba. She is Flora ambaye ni Nitetee. Kwa hiyo mimi nirudishe shukrani zangu za dhati kwa dada Flora ambaye mpaka sasa, yani mpaka sasa hivi ninavyoongea na hapa, she is just keeping on supporting me in one way or the other. Kwa hiyo mtazamaji wa Nitetee, I want to give you a courageful story. Haijalishi uko katika ugumu kiasi gani, Mungu bado ana uwezo wa kusaidia kupitia watu mbalimbali. Flora amefanyika baraka kwa watu millions na bado anaendelea kubariki mabilioni ya watu, na naamini kwamba she's going to take over a lot of people, to inspire a lot of us, na anatutengenezea maisha ambayo hatukuwahi kuyapitia. Flora siku zote amekuwa akiniambia, "Rioba, wewe ni mtu fulani, you are someone ambaye utakuja kubaki siku moja unageuka nyuma unaangalia, there was." Leo napita viunga vya Mwanza, nimevaa vizuri, ninapendeza, sometimes niko kwenye gari, nakumbuka mengi. It's because someone meant to be who I am. So niseme tu kwamba thank you so much Nitetee, thank you so much Flora Show, thank you so much Sister Flora. Moyo wako wa kuwasaidia watu wengine, naomba moyo wako ulionisaidia mimi, naomba wasaidie wengine the same. Na pale tutakapobarikiwa kuweza kupata, tutaungana katika kuwasaidia watu wengine. God bless Nitetee, God bless Flora.